Kubwa ni kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika na tuko tayari kushindana kesho na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Asante, shukrani sana. Ni kweli kesho tunacheza na Azam. Azam ni moja ya timu nzuri kwenye ligi yetu. Hata mwendelezo wake ni mzuri. Tunalijua hilo, tunatambua hilo na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yako vizuri. Asante. Siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao una makosa ambayo hayakwepeki, na hiyo ndio sehemu ya mapungufu. Tunapokwenda kucheza mechi, baada ya mechi, mnapokwenda kufanya postmortem ya mechi yenu, mnaangalia mazuri yenu na mapungufu yenu. Yale mazuri pia ambayo mliyafanya yakawapelekea kupata matokeo mazuri, mtayaongeza hayo mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo ambao mlishinda, basi nayo vile vile tena kufanyia kazi ili kuona mchezo unaokuja mnafanya vizuri zaidi na mnapunguza mapungufu zaidi ili muwe kwenye sehemu salama siku zote. Asante. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana, hauna kificho wala huna sababu ya kuficha. Ni kweli na wachezaji majeruhi, Chama ni majeruhi. Ukiacha majeruhi, ana adhabu ya kutumikia mechi tatu ambazo ya leo ndio itakuwa ya mwisho, lakini anaendelea vizuri. Wa pili Nixon naye ni majeruhi. Wa tatu ni Saido pia ni majeruhi. Wa nne Bakari naye majeruhi, au sio? Onana naye alikuwa majeruhi, ameanza mazoezi jana. Sasa kuja kwenye swali lako la pili, mtawatumia wakina nani? Simba imesajili wachezaji zaidi ya 30 ambao kazi yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yoyote atakayepewa gwanda la Simba kesho atatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kubwa kwamba niwaambie tu maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho kwa uzito wake yamekamilika. Kubwa ni kuombea vijana. Siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonyeshwa na nani? Sina wachezaji. Kwa hiyo kwanza, baada ya kujiombea wewe, unaombea na wale. Kwanza leo washinde salama, walale salama, waamke salama, na inshallah kesho waende wakatimize wajibu wao na watu wajue kwa nini walisajiliwa Simba.